Ninachukua nafasi hii kuwakaribisha kila mmoja popote mlipo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niweze kuwakaribisha katika somo la pili ambalo tutakuwa tunaangazia matukio ya mwisho katika kitabu cha Danieli sura yake ni ya 11. Nichukue nafasi hii kuweza kumshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja ambaye anazidi kufuatilia channel zetu The Present Truth, Loud Cry Ministry na channel zetu za Wana Matengenezo, ili kwamba jina la Mungu liweze kutukuzwa. Tunaamini ya kwamba tunaishi kipindi cha lala salama na ya kwamba matukio mengi yaliyoangaziwa na manabii waliotangulia yanaendelea kutimia kipindi chetu. Tunaamini vile vile ya kwamba Mungu anaendelea kuwasaidia watu kujua mengi ili watu waandaliwe kwa ajili ya mambo makubwa ambayo kwa sasa yanaenda kuipata dunia na pia kwa ajili ya marejeo ya Kristo mara ya pili. Ninataka nikukaribishe kwa njia ya kipekee katika sehemu hii ya pili. Tunaangalia the final economic collapse. Tunaangalia Danieli sura yake ni ya 12 na Danieli sura yake ni ya 11. Danieli aliandika matukio ya mwisho, akaambiwa na Mungu, funika hayo mambo yanawahusu wale ambao wataishi kipindi cha mwisho. Na haya ndiyo matukio ambayo lazima tuweze kuyazingatia na kuyaangalia kabla Mikaeli kusimama na mlango wa rehema kufungwa. Mikaeli atakaposimama, inamaanisha ya kwamba mwenye haki atazidi kuwa mwenye haki, mtu mwovu atazidi kuwa mwovu, na wale ambao ni waasi watazidi kuwa waasi. Inamaanisha mlango wa rehema utafungwa. Sasa kuna matukio ambayo Danieli aliambiwa ayafunike ama ayafunge kipindi chake, maana hayo matukio hayakumuhusu yeye. Hata kama alitaka kumuuliza malaika afunue zaidi, malaika alikataa, akamwambia Danieli ayafunike. Nataka nisome andiko la Danieli sura yake ni ya 12 mstari wa kwanza mpaka 4, kisha nitaweza kuomba. Daniel chapter 12 verses 1 to verses number 4. Hapa ndiyo kuna maneno, na haya ni maandiko ambayo yamesomwa, yamechambuliwa miaka nenda miaka rudi, lakini mimi ninapoyaangalia kwanza ninaona ya kwamba Mungu amezungumza kupitia vinywa si ya Danieli peke yake. Usisahau Mungu anatangaza mwisho tangia mwanzo. Mungu ametumia manabii wengi kuleta ukweli huu pamoja. Na tukiacha maandiko yajieleze, tutajua ya kwamba ni yapi ambayo Mungu amezungumzia na tuko wapi katika historia ya Biblia. Daniel chapter 12 verses number 1 to verses number 4. Nitarudia alafu ndio niweze kuomba. Maandiko yanasema, wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako. Na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwepo tangu lilipoanza kuwepo taifa, hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Tena wengi wa hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Mstari wa 3. Na walio na hekima watang'aa kama mwangaza wa anga, na hawa waongozao wengi kutenda haki watang'aa kama nyota milele na milele. Mstari wa 4. Lakini wewe, e Danieli, yafunge maneno haya, ukakitie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho. Wengi wataenda mbio huku na huko, na maarifa yataongezeka. Danieli akaambiwa hayo maneno yanayohusu kipindi cha mwisho, wakati wa taabu, na matukio hayo yanayoelekeza watu kwa kusimama kwa Mikaeli na kufungwa mlango wa rehema. Funga hayo maneno. Hayo maneno yanaashiria kipindi cha mwisho, hautafahamu. Akaambiwa funga, ni ya wakati wa mwisho. Kwa hivyo tuombeni watu wa Mungu, alafu ndio tuingie kwenye somo hili la pili. Tunaomba. Jina lako litukuzwe Baba yetu wa mbinguni. Asante kwa nafasi uliyotukirimia watumishi wako. Umetujalia neema ya kuishi kipindi cha mwisho tunapoona matukio haya ya mwisho yakiendelea kutimia machoni petu. Neema yako itutoshe. Katika somo hili ambalo linazungumzia matukio haya, hasa tunaangalia kitabu cha Danieli sura ya 11. Tunaomba utuongoze katika kweli. Mapenzi yako yakitimizwa kupitia jina la Yesu tumeomba. Amina. Bwana abariki sana jioni ya leo. Danieli alipoambiwa afunike, baadaye alitaka kumuuliza malaika mara ya pili, maana haya mambo yalikuwa yanamsumbua Danieli. Inamaanisha hakuwa na amani.
Akauliza mara ya pili katika mstari wake wa 8, tusome pamoja. Daniel chapter 12 and verses number 8. Inamaanisha ya kwamba alifikiria kwamba Danieli malaika anaweza kumweleza, maana haya mambo yalimtatiza. Mstari wake wa 8, maandiko yanasema, nami nikasikia lakini sikuelewa. Ndipo nikasema, ee Bwana wangu, mwisho wa mambo hayo utakuwaje? Ni mambo ambayo yalimtamausha Danieli, ni mambo ambayo yalimletea masikitiko makubwa. Malaika akamwambia, mstari wake ni wa 9 hiyo, akamwambia nini? Akamwambia, akasema, mstari wa 9, enenda zako Danieli, maana maneno haya yamefungwa na kutiwa muhuri hata wakati wa mwisho. Mstari wa 10, wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya, wala hataelewa mtu mbaya awaye yote, bali wao walio na hekima ndio watakaoelewa. The wise shall understand. Anaambiwa Danieli. Kwa hivyo haya ni matukio ambayo yanatuelekeza sisi kwa kusimama kwa Mikaeli na kufungwa mlango wa rehema. Yohana Danieli 12:1 inasema, na wakati huo Mikaeli atasimama. Kuna matukio wapendwa. Haya ni matukio ambayo lazima tuyaangalie kwa ukaribu. Haya ni matukio ambayo yanahusu ulimwengu wetu, yanahusu mapambano makuu, the great controversy ambayo ilianza na Lucifer mwenyewe. Na tunaona katika Biblia Lucifer alitaka kuinua serikali yake na ufalme wake juu ya Mungu. Leo tunaona ngome za Ibilisi zinaendelea kuwekwa duniani. Na tunaona jinsi ambavyo wafalme wa dunia wanaendelea kukamatika, wakiungana pamoja wawe na nia moja. Maana maandiko tayari yamesema shetani ndio akuja kuitawala dunia. Sikilizeni watu wa Mungu, lazima taasisi zote, lazima serikali zote za dunia, lazima wafalme wa dunia waweze kuwa na nia moja, kama vile ambavyo mara ya kwanza aliweza kujaribu wakati wa kuinuliwa mnara wa Babeli. Maandiko yanasema hakufaulu. Leo nataka tupige hatua. Kwanza soma Genesis 11 verse 1, ndio turudi Daniel, alafu tuweze kuanza somo la jioni leo. Leo nazungumzia Danieli 11 mstari wake ni 42. The final economic collapse, baada ya mfalme wa kaskazini kuingia katika nchi ya uzuri. Hiyo ni Danieli 11 mstari wake ni 41. Tunapiga hatua 42 na 43. Leo tunaangalia ni yapi ambayo matukio yanayokuja kuikumba dunia. Kwanza, imekuwa ni mpango wa shetani kuleta watu wawe na nia moja ili kwamba aweze kuwaingiza katika uongo wa mwisho, the final apostasy, the final economic collapse. Genesis chapter 11 and verses number 1. Maandiko yanasema nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi moja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari ama Babeli, wakakaa huko. Wakaambiana, watu wanahojiana, watu wanaitana pamoja. Wakaambiana wakisema, naona? Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali baada ya mawe, badala ya mawe, na lami badala ya chokaa. Maandiko yanasema wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Maandiko yanaelezea ya kwamba wanadamu wakakusanyika pamoja chini ya kiongozi anaitwa Nimrod, inaitwa Babeli. Babeli hii ya kwanza tunaona inaangalishwa katika Biblia, katika matamshi ya manabii wengi. Inaweza kulinganishwa ama inaweza kuonekana vizuri katika kitabu cha Ufunuo na kitabu cha Danieli. Danieli anaonyeshwa the final confederacy, na anaonyeshwa katika nyayo za miguu ya sanamu ya Danieli, sura yake ni ya pili. Anaonyeshwa kwanza nyayo, kisha baadaye anaonyeshwa vidole. Anaonyeshwa ufalme wa mwisho wa vidole 10. Danieli anaonyeshwa the new world order. Leo nataka nionyeshe kitu watu wa Mungu. Weka Daniel chapter 2 verses number 42. Sijui ni kwa nini ni Daniel 2:42 tena Daniel 11:42. Maana haya ndio maswala tunataka kuzungumzia. Ukisoma Daniel chapter 2 verses number 42. Daniel chapter 2 and verses number 42. Tunaposoma hapo kwanza Daniel 2 aya yake ni ya 42. Biblia inasema, na kama vidole vya zile nyayo vilikuwa nusu chuma na nusu udongo, kadhalika ufalme ule utakuwa nusu yake una nguvu na nusu yake umevunjika. Ufalme ule vidole 10, ufalme ule, yani ni ufalme mmoja, lakini ukiangalia ndani yake uko na vidole 10. Confederacy inaitwa the final agenda ya shetani, kuleta wafalme wa dunia wawe na nia moja. Inaitwa the New World Order. Leo nataka niwaonyeshe mambo katika Danieli sura ya 11. Kwanza Danieli sura yake ni ya 11, inatuonyesha wazi, si hata Danieli 11 peke yake. Daniel and Revelation is the same book. Kwanza Yohana wa Patmo vile vile ameonyeshwa mpango wa the New World Order ambao mfalme wa Marekani, Marekani ndio itakuwa katika mstari wa mbele, na nitawaonyesha katika kusukuma mambo ya the New World Order, hasa baada ya Papa kuingia Marekani na kuweka ngome yake pale. Sikilizeni watu wa Mungu. Nasoma Revelation 17 verses number 12. Revelation 17, Ufunuo 17, Yohana alionyeshwa kitu gani? Revelation 17 and verses number 12, Ufunuo 17 mstari wake ni wa 12. Nasoma Ufunuo 17 mstari wake ni wa 12. Nasoma kitabu cha Ufunuo 17, it's on the screen. Revelation 17 and verses number 12 inasema, na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado, lakini wapokea mamlaka muda kama wafalme muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Unaona? Kwa hivyo wafalme wa dunia, the kings of the earth, maandiko yanasema pembe 10, inaitwa the New World Order, watapokea mamlaka muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Wapendwa wasikilizeni. Alafu maandiko yanasema hawa wana shauri moja, verse 13, watakuwa na nia moja. Hawa wana shauri moja, nao wampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao. Kamata hiyo point, mnyama ndiye anaenda kupewa nguvu. The beast power of Revelation 13, the Roman papacy. Huyu mnyama ndiye anaenda kupewa nguvu na wafalme wa dunia. Yaani ndiye anaenda kutawala kama Mungu duniani. Seen it? Unaona? Sasa hapo ndio tunataka kuangalia haya maswala yamezungumziwaje katika Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. Maana mimi siamini ni Daniel na Revelation peke yake, hapana. Ninaamini ya kwamba vitabu vyote vya Biblia vimezungumzia unabii wa siku za mwisho. Ninaamini hivyo. Mpango huu wa Ibilisi Lucifer, hasa tunapoangalia Marekani kama mnyama wa kwanza wa Ufunuo, mnyama wa pili wa Ufunuo 13. Maandiko yanasema the second beast. Huyo mnyama ambaye atatumia uwezo wa mnyama wa kwanza mbele yake, inamaanisha mnyama wa kwanza the Roman papacy ndiye atakayempatia kiti. Tunaposema mnyama wa kwanza ni the Roman papacy, tukionyesha ndani ya maandiko tutaelewa. Revelation 13 and verses number 6. Revelation 13 verse 6. Tunapojiandaa Revelation 13 verse 6, United States of America, the Roman papacy, alafu ndio turudi Daniel. Revelation 13 and verses number 6. Revelation 13 from verses number 6. Sikilizeni watu wa Mungu. Revelation 13, Ufunuo 13 mstari wake ni wa 6. Biblia inasema, akafunua kinywa chake huyu mnyama sasa amtukane Mungu na kulitukana jina lake na maskani yake nao wakao mbinguni. Serikali moja peke yake imelitukana jina la Mungu, imetumia jina la Mungu vibaya, ama imechukua titles za mbinguni. The Roman papacy has claimed the very titles of heaven, the very titles of the deity. Amechukua titles hizo. Kwa hivyo mnyama huyu anayeitwa Baba Mtakatifu ni system ambayo imetumia jina la Mungu. Sasa mnyama huyu wa kwanza, kuna mnyama wa pili ambaye ataonekana akiinuka, the United States of America. Na hapa ndio mchezo unaanza. Maana United States of America inapoingia katika mchezo huu wa mwisho, kwanza maandiko yanasema ataanza kutumia uwezo wa mnyama wa kwanza. Weka verses number 11 and verses number 12. Revelation 13. Revelation 13. Revelation 13 verses number 10, verses number 11 and verses number 12. Revelation 13 verses number 12. Revelation 13 verses number 11 and 12. Inasema, kisha nikaona mnyama, yani ufalme mwingine akipanda juu kutoka katika nchi, naye alikuwa na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, akanena, inasema nini? Akanena kama joka. Naona Republicanism and Protestantism wakasema ya kwamba the church and state are different entities. Lakini baadaye maandiko yanasema the United States of America kutoka 1798 wakati wanaanza kuinuka duniani, baadaye katika historia ya dunia anakuja kuzungumza kama joka, yani anakuja kuanza kuleta uongo duniani ili aweze kutumia mbinu za uongo kuhakikisha ya kwamba mnyama wa kwanza anakuja kutawala. Angalia watu wapendwa, angalia verses number 13. Verses number 12, samahani sijamaliza. Inasema, naye aifanya dunia yote na wote wakao ndani yake wamsujudie mnyama wa kwanza ambaye jeraha lake la mauti lilipona. Inamaanisha ya kwamba verse 12, Revelation 13 verse 12 pale mwisho. Anatumia uweza wote. He uses the power of the first beast before him. Anatumia uwezo wa mnyama wa kwanza. Inamaanisha mnyama wa kwanza the Roman papacy. Uwezo wake unatumika na nchi gani? Marekani. Kwa hivyo Marekani kulingana na Danieli sura ya 11, kwanza lazima ikaribishe papa rasmi. Na ndio naona unabii wa kwanza lazima utimie Marekani, ya kwamba America must assimilate the papacy by whatsoever means, maana ndio ilikuwa mpango wa shetani. Na tumeona katika part 1 ya kwamba kwanza ataingia katika nchi ya uzuri na kuweka miguu pale na mizizi. Daniel chapter 11 and verses number 41. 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 Najenga mada. Daniel 11 verses number 41. Wapendwa, sikilizeni. Biblia inasema katika Daniel chapter 11 and verses number 41. Sikiliza hilo andiko. Haya ni maandiko ambayo tulikuwa tumeyazungumzia katika sehemu ya kwanza, lakini kwa sababu tunapiga hatua, Daniel 11 verse 41 inasema, tena ataingia katika hiyo nchi ya uzuri. The papacy shall enter into the glorious land. Glorious land hapa si Palestine. Kutoka verses number 40 to verses number 45 inazungumzia spiritual Babylon, spiritual king of the north, spiritual king of the south, spiritual, spiritual, spiritual. Maana kutoka verse 40 to verse 45 inatuelekeza kwa kusimama kwa papacy. Na ukirudi Revelations chapter 1 to chapter number 22 inazungumzia Babylon, inazungumzia Jerusalem spiritual, inazungumzia the final events, Bible prophecy. The spiritual Babylon iko katika Revelation 17, literal Babylon iko katika Old Testament Bible prophecies. Kwa hivyo ataingia katika nchi ya uzuri, the glorious land, na maandiko yanasema na nchi nyingi zitapinduliwa, nchi nyingi zitapinduliwa. Ninakuja pale. Inamaanisha ya kwamba Marekani lazima itakuwa na ushawishi mkubwa, hasa baada ya kushawishi papa wa kwanza kutokea katika nchi ya Marekani. Tuliona katika sehemu ya kwanza ya kwamba Donald Trump kabla ya uchaguzi wa papa amejivaa kama papa. Kwanza anatuma signal ya kwamba papa huyu tumeamua kumchagua ni Marekani kwa sababu tunataka ajenda zetu ziweze kuenda kwa haraka. Na sio hivyo tu, katika ajenda zake za Project 2025 Donald Trump akasema ya kwamba yeye anakuja kufanya kitu kinaitwa devaluing the dollar. Anataka kupunguza dola ili wanabiashara waanze kulia. Na sio hivyo tu, anakuja kufanya kitu kinaitwa destabilizing the world's economy. Kuna agenda fiche. Kuna agenda fiche nyuma ya kitu kinaitwa the World Economic Forum. Nataka nikuonyeshe katika Daniel chapter 11. Baada ya kuingia katika glorious land, baada ya kuweka miguu yake na mizizi yake katika nchi ya uzuri, na tuliangalia katika Biblia. Jambo la pili, maandiko yanasema and many countries, countries is in italicized, italics. Lakini ukiachilia bado inasema na nchi nyingi zitapinduliwa. Je, ni kweli? Ni kweli ya kwamba nchi nyingi zitapinduliwa? Verses number 43. Ngoja tuende Daniel 11 verse 43. Angalia verse 43, alafu sasa tuanze kujenga mada. Inasema kuhusu the papacy. Agenda ya pili, anapoingia katika nchi ya uzuri, the glorious land, agenda inayofuata maandiko yanasema naye, lakini verse 43, lakini atakuwa na nguvu, and he shall have power, juu ya Hazina za dhahabu na fedha na juu ya vitu vyote vya Misri vyenye thamani. Wale wanaitwa the Millerites. Nampenda sana William Miller. William Miller anapoleta Millerite rules, Miller rules ambazo tumeambiwa tuzitumie katika Spirit of Prophecy, Review and Herald. Dada White anasema those who are proclaiming the third angel's message are searching the scriptures upon the same plan that Father Miller used. Unaona kama hii Misri. Unaona? Ati itakuwa na nguvu juu ya hazina zote za Misri. Miller kitu alifanya, alichukua kitu kinaitwa the law of first mention, Alirudi katika Biblia. Akaanza ni mahali ni wapi Misri imetajwa mara ya kwanza. Alafu anasafiri katika Biblia nzima. Anatafuta mafungu yote ya Biblia yaliyotaja Misri. Na ukiapply Miller's rule number 2, unaona? Bring all the scriptures together. Alafu unachagua ni gani inaambatana na mada. Kwa sababu Misri iko na maana nyingi katika Biblia. Hivyo ndo Miller alisoma hii maandiko, akaelewa ukweli. Unaona? Sasa ukitaka kujua the king of the north, kwanza tunaanza katika Biblia. Who is the king of the north? Literally in the Bible. Unatumia Miller's rules. Utaanza north, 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 bring all the scriptures together. Utakuta ya kwamba geographically the king of the north was the area occupying Babylon. You know, ukienda Jeremiah utakuta Mungu anasema I'll bring the families from the north. Nebuchadnezzar anasema nitaleta familia kutoka kaskazini na mfalme Nebuchadnezzar mtumishi wangu. Mungu katika Biblia, hata si hata Mungu katika Biblia, hata ukienda kwenye map ya Biblia, wale wako na Biblia kama hizi za King James ambazo ziko na map pale nyuma, si kama hii inayo. Yangu inayo hapa. Ukibahatika kupata Biblia ambayo iko na map kama hii, unaangalia map ya Asia, utaona Babylon iko north na utaona south ni Egypt. South ndio unaona south inateremka Egypt geographically, na utaona katikati kuna Jerusalem. Jerusalem is always at the center geographically, yani kihalisia Babeli iko juu. Hata ukiangalia map imechorwa kwenye Biblia, angalia tu, chukua muda wako. Na ukiangalia south chini utapata literally kihalisia ni Misri. Misri ya kawaida ambayo ni nchi. Unaona Ibrahimu alipotoka Uri ya Wakalidayo, alianza kutembea akiteremka chini kwenda kusini. Hiyo ni Genesis chapter number 12. Hebu weka kwanza kidogo nijenge mada hapa. Genesis chapter 12 verse 1. Kidogo tu kabla sijachezesha video ya kwanza. Nataka niwaonyeshe kitu watu wa Mungu. Genesis chapter 12 verse 1, Mungu akamwambia inuka. Naona? Mungu alipomwambia inuka aondoke. Biblia inasema in verses number 1, Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Naona? Ruka mpaka verses number 8. Verse 8 inasema, aya yake ni ya 8, nakupatia mfano. Nakupatia mfano verse 8. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Bethel. Akapiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi west, na Ai upande wa mashariki east. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana. Verse 9, angalia. Naye Abraham akasafiri akazidi kwenda mpande za wapi? Kusini. Alikuwa anaingia south. So south ni wapi? Angalia verse 10. Nasema nini? Basi kulikuwa na njaa katika nchi ile. Abraham akashuka. Unaona anateremka kwenda kusini. Akashuka wapi? Misri. So Egypt is in the south geographically. So ukisikia the king of south, usianze kupiga hesabu nyingi kwanza katika Biblia. Just use the law of the first mention. Itakuonyesha katika Biblia ya kwamba Egypt literally is in the south. So if Egypt is literal king of the south, so who is the spiritual king of the south? Hivyo ndio Biblia inasoma. Miller alifanya hivyo. Alianza na Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, Deuteronomy. Hivyo. Na hiyo si mada ya leo. Leo tuko Daniel chapter 11 verses number 43. The king of the north, the Roman papacy. Baada ya kupigana na USSR as the king of the south, baada ya kupigana na wao na kuwagarikisha mwaka wa 1989, wakati Ronald Reagan Alikamatana mkono na Pope John Paul II 1989, wakatumia majeshi ya Marekani wakafanya vita na Soviet Bloc. The papacy ikaanza kupanda dunia polepole pole. Leo tuko mwaka wa 2025. Ameingia katika nchi ya uzuri, the glorious land. Ameshaweka mizizi. What is the next step? Hatua ni gani? Maana kutoka 1989 wakati ambapo Ronald Reagan alikubali Pope John Paul II kutumia majeshi ya Marekani kufanya vita na the Soviet Bloc, akamaliza nchi hizo na kuzigarikisha with a flood. Daniel chapter 11 verses number 41 inaonyesha. Naona verses number 40 inaonyesha ataingia katika nchi hizo na kuzigarikisha. Atatumia nguvu za kiuchumi za Marekani, the ships of Shittim. Atatumia merikebu na wanajeshi na wapanda farasi. Hiyo ni Daniel 11 verse 40, 1989. Verses number 41 ataingia katika nchi ya Marekani. Verses number 42 and 43 nchi nyingi zitapenduliwa. Alafu sasa the papacy itaanza kupanda duniani, maana anataka kukamata hazina zote za dunia kwanza ndiye aweze kutawala. Hawezi kutawala tu. Ndio unaona Revelation 17 inaonyesha ya kwamba, sikiliza. Ngoja kidogo. Hebu ende Revelation 17 and verses number Revelation 17. Ngoja niwaonyeshe kitu. Revelations. Hawezi kutawala tu. Hakuna mfalme anatawala kabla hajashika hazina za dunia. Egypt is a symbol of the world in the last days. Naona? Revelation 17 and verses number 8. Ngoja kidogo. Revelation 17 and verses number 11. Angalia mwenye anakuja kutawala mwishowe. Revelation 17 verses number 11. Revelation 17, Ufunuo 17 mstari wake ni wa 11, inazungumzia mnyama wa Ufunuo 13. Sikiliza vile Yohana alionyeshwa in verses number 11. Na yule mnyama aliyekuweko, yani kuna kipindi ambacho alitawala. Alitawala kipindi gani? Aliyekuweko 538 AD to 1798. Hicho kipindi kinaitwa alikuweko. Okay? Naye hayuko. Hayuko kwa sababu amepokea jeraha la mauti 1798. Hayuko. Yohana anaonyeshwa aliyekuweko 1260 years, alitawala 538 to 1798. Naye hayuko 1798, hayuko kwa sababu amepokea jeraha la mauti. Sikiliza, Yohana anaendelea, yeye ndiye wa nane. Unaona, naye ni mmoja wa wale saba, naye aenda kwenye uharibifu. Ni wa nane na bado ni mmoja wa wale saba. Babylon, Medo-Persia, Greece, Pagan Rome, Roma ya kipagani, Papal Rome. So unaona hiyo number 5, Papal Rome. Naona? Alafu unaingia number 6, United States of America. Number 7, New World Order. Number 8, the Roman Papacy. Huyu ni mnyama atakuwa number 8. Ninarudia. Babylon, Medo-Persia, Greece number 3, Pagan Rome, Roma ya kipagani number 4, Papal Rome, Roma ya kipapa number 5, number 6, the United States of America. Maana papacy inapotoka, mnyama wa pili anachukua usukani, ako na pembe mbili mfano wa mwana kondoo, anaingia kwenye usukani na anatenga Republicanism and Protestantism. Sasa the United States of America inatengeneza njia ili kwamba huyu mnyama awe namba 8 akuje kuinuliwa, lazima aset pace ya kitu kinaitwa the New World Order. The New World Order, pembe 10, namba 7. Alafu namba 8 ndio huyu huyu mnyama ndiye anakuja kutawala. Ndio naona maandiko yanasema wafalme wa dunia watampatia nguvu na uwezo na mamlaka. Huyu mnyama Ufunuo 13, the papacy. Kamata hiyo point, tunaenda Daniel. Yeye ndiye anakuja kutawala, lakini kwanza lazima akamate hazina za dunia. Hiyo ndio mada yangu jioni ya leo. Je, Trump ako na hizo mipango baada ya kuruhusu papa kuingia Marekani? Yes. Je, ako na mipango hiyo? Oh. Je, ako na mipango hiyo? Leo tunataka kuangalia, je, Danieli 11:42. Wapendwa wasikilizeni. The world is not getting any better. Prepare for the worst economic crisis, na inaanza Marekani.
Nataka nikuonyeshe jioni ya leo, maana Trump katika hii Biblia Mungu ameonyesha mwisho tangia mwanzo. Unajua kuna andiko moja katika Biblia huwa naipenda ya Isaya 40. Acha nione Isaya. Hili ni andiko ambalo tunalisoma sana, lakini ningependa mpendo usikilize. Mungu anatangaza mwisho tangia mwanzo. 42, nafikiri ni 40 na Isaya 46 verse, ngoja kidogo. Isaya, kuna andiko hili, ni andiko ni nzuri ambalo litatusaidia tujenge nalo mada yetu. Isaya chapter number 46 and verses number 9 and 10. Isaiah 46 verse 9. Isaiah 46 verses number 10. Isaiah 46 verse 9 and 10. Isaiah 46 verses 9 and verses number 10. Isaiah 46 verses number 9. Kuna kitu ambacho ningependa mpendwa mtazamaji uweze kuelewa tunapoingia kwenye mada hii. Maandiko yanasema, kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi ni Mungu wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu wala hapana aliye kama mimi. Angalia verse 10. Nitangazaye mwisho tangu mwanzo na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Mungu amejitambua katika Biblia. He declares the end from the beginning. Usikimbilie tu Revelation. Anza Genesis. That is the beginning. We must see truths of revelation in Genesis as Bible students. Lazima tuone kweli za ufunuo katika kitabu cha Mwanzo. Lazima. Kama Daniel amezungumzia the future, lazima Musa aliandika, lazima Isaya aliandika, lazima Habakuki aliandika. God declares the end from the beginning. Hiyo ndio mbinu tutatumia. Wakati Trump aliingia kwenye kiti, jambo la kwanza, sikiliza watangazaji vile wanavyosema. Naona? Nataka watu wa Mungu tuweze kusikiliza kitu cha kwanza. Maana alipoingia tu, maana walijua, na nikakueleza ya kwamba hawa watu wameweka stage. The stage is already set for the final play and the players are known. Nasubiri tu watu wa dini waingie on board. Unapoingia katika video ambazo ni nyingi katika mitandao, sikia vile wanahabari wanazungumzia. Nataka mfano nikuonyeshe. Wakati Trump aliingia, kitu cha kwanza sikiliza, maana tuko Daniel chapter 11 verse 43 inasema hazina zote za dunia zitakuwa mikononi mwa nani? Mikononi mwa nani? Mwa Papa. Anachukua hazina zote ili kwamba aweze kutawala dunia. Kumbuka anapoteka hazina zote za dunia, inamaanisha ya kwamba the financial systems lazima ziletwe chini, na wafalme wa dunia lazima wasababishwe wao kuanza kuomba pesa na fedha. Takuonyesha. Hivyo lazima achukue fedha zote mikononi mwake. Nani anamsaidia? Marekani. Kwa hivyo jambo hili lazima lianzie katika nchi ya Marekani. Video ya kwanza, sikilizeni wanahabari wanasemaje.
U.S. President Trump has announced he's imposing tariffs on the U.S. three largest trading partners, Canada, Mexico, and China, as soon as Saturday. The White House says it will implement a 25% tax on imports from Canada and Mexico and a 10% tax on goods from China. Trump has also threatened the EU with similar measures, but has offered no clear timeline.
Make that up very quickly because we don't need the products that they have. We have all the oil you need.
Trump had pledged the measure to boost local manufacturing in the U.S.
We have all the trees you need. I mean, the lumber.
and to pressure its neighbors to do more to stop the flow of migrants and illicit drugs into the country.
We have more than almost.
Now, both Canada and Mexico have said they're ready to retaliate, but analysts say the U.S. tax will likely deal a heavy blow to Mexico, Latin America's second largest economy.
Factory workers in the Mexican border city of Ciudad Juarez are producing metal parts to be packed up and sent to the United States. It is one of Mexico's maquiladoras. These manufacturing plants, often owned by foreign companies, pair cheap Mexican labor costs with the benefit of doing business in the US market. A thriving industry that is threatened by US President Donald Trump's promise to impose high tariffs on goods coming from Mexico.
La desventaja que tenemos aquí en la frontera, en todas estas ciudades fronterizas, generalizando, es de que el 60% del empleo formal está metido en la industria maquiladora.
Our disadvantage here at the U.S. border is that 60% of formal employment is in the maquiladora industry.
Entonces, si el día de mañana la industria maquiladora se va por estos aranceles, porque ya no es costoso, ya no es beneficioso operar, tener una operación de manufactura de este lado de México, pues se van a ir.
This industry could leave because of the tariffs, because it would no longer be profitable to operate on the Mexican side of the border.
Trump says he will impose tariffs on goods entering the United States from Mexico, Canada, China and the EU. These import taxes will create revenue for the US government, whilst also giving locally produced goods a price advantage over imports. Trump says that tariffs will balance out trading imbalances with these countries, be a boon to US manufacturing, and are also punishment for what he perceives as a threat to US security.
We're thinking in terms of 25% on Mexico and Canada because they're allowing vast numbers of people. Canada's a very bad abuser also. Vast numbers of people to come in and fentanyl to come in.
His plans have put his neighbors on the defensive.
Canadian energy powers American manufacturing, businesses, and
Aya, anasema ya kwamba kitu cha kwanza anapandisha vitu zinaitwa tariffs. Yani inaitwa nini? Anapandisha ushuru kwa nchi hizo zingine zote, eh? Ni kwa sababu wanajua ya kwamba wanapopandisha ushuru kwanza, Yakobo 5, si Marekani tu. Si unaona nchi kama Canada zinaanza kulia, nchi kama Uchina wanaanza kuona kuna matatizo, maana Marekani wanaona kana kwamba hizi nchi zikikuwa na pesa ama nguvu za kifedha zinaweza kutawala kama nchi ya Uchina, nchi za Canada. Sasa anaweka tariffs za juu ili kwamba biashara zikufe. Unajua ukipandisha tariffs biashara, wanabiashara wanakufa. Na Yakobo sura yake ni ya 5 inaonyesha ya kwamba kipindi cha mwisho katika historia ya dunia, kwanza wafanyabiashara wataingia katika hali ya sintofahamu. Hebu weka James chapter 5 anzia verse 1. James chapter 5 ndio tukuje tuangalie ni kitu gani atafanya ku destabilize the economy of the world. Marekani, tunazungumzia Marekani ya kwanza amepandisha tariffs. Inamaanisha ya kwamba nchi nyingi duniani hazitaweza kucope na masuala ya kibiashara. Kwanza hiyo kamata. Yakobo 5:1 inasema hivi katika James chapter 5 kuanzia verses number 1. James chapter 5, fungua Biblia yako nikuonyeshe Yakobo 5 kuanzia mstari wake ni wa kwanza. Inasema maneno yafuatayo: haya basi, enyi matajiri, lieni mkapige yowe kwa sababu ya mashaka yenu yanayowajia. Yakobo ameandika kuhusu matajiri, ameandika kuhusu mashaka ambayo yanakuja kuingia duniani. Anasema katika mstari wake ni wa pili, mali zenu zimeoza na mavazi yenu yameliwa na nondo. Angalia mstari wake ni wa tatu. Anasema nini? Dhahabu yenu na fedha yenu zimeingia kutu, na kutu yake itawashuhudia, nayo itakula miili yenu kama moto. Mumejiwekea akiba katika siku za mwisho. Naona? Angalieni mstari wake ni wa 4. Ujira wa wakulima waliovuna mashamba yenu, ninyi mliozuia kwa hila, unapiga kelele, na vilio vya waliovuna vimeingia masikioni mwa Bwana wa majeshi. Mstari wa 5, mumefanya anasa katika dunia na kujifurahisha kwa tamaa, mumejilishia mioyo yenu kama siku ya machinjo. Unaona? Mungu anazungumza kupitia kinywa cha Yakobo, anaongea kuhusu wafanyabiashara wa dunia, anaongea kuhusu kitu kinaitwa the final economic collapse. Wamejiwekea mali nyingi, lakini Marekani katika dakika moja wanakuja kufanya dunia yote inaenda kulia. Na Trump ako na mpango huu unaitwa Project 2025, inaitwa devaluing the dollar. Sio kupandisha tu tariffs, hapana. Sio kuweka tu ushuru juu, hapana. Hapana. Ni kitu kinaitwa devaluing the dollar. Anasema dollar iko na value yake iko juu. Sasa hii dola inafaidi nchi nyingi ambazo tunaona ni kana kwamba zinapanda na hizo nchi zinainuliwa kwa sababu ya dola yetu. Sasa tufanye hivi. Nataka tupunguze dola. Tupunguze thamana yake ili turudi kwenye cryptocurrency. Kwanza anaenda kutoa dollars hizi ambazo tunaangalia. Anakuja kuleta cryptocurrency, ile coin. Kama mbinu moja, wale wanaitwa economic financial advisors wa Trump katika statement zake amesema ya kwamba let us devalue the dollar. When we devalue the dollar, inamaanisha nchi nyingine hazitakuwa na mamlaka na nguvu kwa sababu wanatumia dola yetu.
Ndio naona katika video hiyo nasema hata wale ambao wako kule Europe wasidhania ya kwamba watazungumza vile wanataka. Trump anasema anakuja kuondoa dola. Akiondoa dola, inamaanisha wafanyabiashara wataanza kulia, uchumi wa dunia utaanza kushuka, wakati ambapo yeye anaona uchumi wa Marekani utapanda. Lakini kwa njia nyingine wanapeleka watu kwa kitu kinaitwa the New World Order. The New World Order. Wacha nikushangaze kidogo rafiki. Kidogo tu nikuonyeshe. Rudi Genesis. Rudi Genesis chapter number 47. Kidogo nikuonyeshe ndio tukuje nchini Kenya. Kidogo tu sijamaliza. Hiyo video inanifurahisha sana. Genesis chapter number 47. Naona? Genesis chapter number 47. Umefika? Anzia mstari wake. Mungu ametangaza mwisho tangia mwanzo. Anzia verses number 13. Genesis 47 verse 13. Yusufu anafanyia kazi Farao, si ati alikuwa anajifanyia yeye, na Farao alikuwa anaitawala Misri yote. Kwa hivyo kuna kiongozi wa Misri ambaye anataka kuinuliwa atawale Misri ya kipindi cha mwisho, the entire world. Yusufu, watu wamenyanyasika, hawana pesa, uchumi umeharibika. Genesis 47 verses number 13 inasema, wala hapakuwa na chakula katika nchi yote, kwa kuwa njaa ilikuwa nzito sana, hata nchi ya Misri na nchi ya Canaan zikataabika kwa sababu ya njaa. Ati kulikuwa na nini wapendwa? Kulikuwa na njaa katika nchi yote. Verses number 14. Inasema nini? Angalia vile Mungu ni wa ajabu. Yusufu akakusanya fedha zote zilizoonekana katika nchi ya Misri na katika nchi ya Kanaani kwa nafaka walionunua. Yusufu akazileta zile fedha nyumbani mwa Farao. Kwa hivyo kuna yule ambaye anachukua fedha zote za Misri ili kwamba umaskini uendelee kukaa katika nchi hiyo. Marekani itafanya hiyo kazi na wameanza kufanya. Waacha abadilishe, aondoe dola kwanza. Anasema devaluing. Baadaye wafanyabiashara dunia mzima wataanza kulia. Nitakusomea Zefania sura yake ni ya kwanza sasa hivi. Nitakuonyesha. Nimekuonyesha katika James. Narudi, na kama wewe uko na spirit of prophecy, just run James chapter 5, utaona the first point itakupeleka ni Testimonies for the Church volume 9 page 9, volume 9 page 9. Imeandikwa the last crisis. Dada White anaelezea the last financial crisis ambayo Marekani ndio itakuwa katika mstari wa mbele, ili kwamba Farao the Roman papacy aweze kukusanya mali ya dunia, ili kwamba wanapoleta the Sunday law kila mtu hana chochote, watu wanaweza kukubaliana na wao, maana njaa imejaa katika nchi ya Misri. Verses number 15 of Genesis chapter number 47. Verse 15 inasema, verse 15, sikiliza, inasema fedha zote zilipokwisha katika nchi ya Misri, weka King James, na katika nchi ya Canaan, Wamisri wote walimjia Yusufu. Hebu tutulie kidogo. Ati raia wote wanaenda Marekani. Marekani ndio inaonekana kana kwamba inaweza kusaidia dunia, wa Misri. And when money failed in the land of Egypt, kamata hiyo point. When money failed in the land of Egypt. So we are looking at a time, tunaangalia kipindi ambacho money will fail in the world. United States of America ndio itakuwa chanzo. Papa ameingia Marekani. The next thing, ama hatua ya pili, money should fail. Not only in the United States of America. Wafanyabiashara dunia mzima wataanza kulia. Pesa zitapoteza thamani yao. Raia wataanza kusumbuka. The just shall live by faith. Sikiliza, sijamaliza. When money failed in the land of Egypt, wakati pesa zilipotea, si ati zilipungua, zilipotea ama zilipungua thamani katika nchi ya Misri na katika nchi ya Canaan, Wamisri wote walimjia Yusufu akisema, tupe sisi chakula, kwa nini tufe njaa mbele ya macho yako? Maana fedha zetu zimekwisha. Our money is failed. Unaona verse 16? Oh, unaona watu wataenda wapi verse 16? Yusufu akasema, toeni wanyama wenu, nami nitawapa chakula badala ya wanyama wenu, kama fedha zenu zimekwisha. Leteni wanyama, leta mali zenu.
Andikisha mali ile uko nayo. Ukitaka serikali ikusaidie, andikisha mali yako. Mimi niko na ng'ombe fulani, niko na idadi hii ya ng'ombe, niko na nyumba, niko na maga. Andikisha kila kitu. Hiyo inaitwa mfumo wa New World Order. Jaza data yako. Hiyo si alama ya mnyama, lakini inatuelekeza. Jaza, we uko na nyumba ngapi? Uko na wanyama wangapi? Uko na ng'ombe ngapi? Uko na mali kiasi gani? Andika ndio tukupatie nambari ambayo utakuwa unatumia kupata vitu vinaitwa government services. Na sio Kenya tu, New World Order. Sikilizeni wa Kenya wenzangu. Juzi nimeshangaa. Na kama unadhania sisi tuko mbali, unajua Kenya is the economic hub of Eastern Central Africa. Sikilizeni watu wa Mungu. Mimi nataka kuzungumza na Wakenya. Unajua Tanzania iko hapa kando. Watu pia watafuata. Kumbuka Danieli 11 inasema na nchi nyingi zitapinduliwa. Ngoja nikuonyeshe kitu. Rudisha Daniel 11 verse 41. Rudisha hiyo. Njoo video. Nataka nionyeshe watu vitu ambavyo vitatusaidia watumishi wa Mungu, ili watu waweze kuelewa ni nini ambacho tunazungumzia haswa. Tutaki watu wakose kuelewa ni kitu gani ambacho tunaelewa. Haya ndiyo masuala tunataka kuangalia. Hayo ndiyo masuala tunataka kuangalia. Umeweka Daniel 11 verse 41. Wapendwa wasikilizeni. You've covered. Daniel chapter 11 verse 41 inasema tena, inasema ataingia katika hiyo nchi ya uzuri na nchi nyingi zitapinduliwa. Sasa tunaweza sema hiyo ni mambo ya Marekani na hiyo mambo ya New World Order. Usikilizeni wale wanaoishi katika nchi ya Kenya. Juzi amekuja rais wa Finland. Mimi nimeshangaa sana. Juzi tu hata haijakaa. Unaona? Si zamani. Sikilizeni watu wa Mungu. Mwalimu. Sikilizeni watu wa Mungu. Juzi haijakaa siku tatu nafikiri rais wa Finland amezuru nchi ya Kenya, amekuja. Maandiko yanaposema nchi nyingi zitapinduliwa ni ukweli. Mpango wa New World Order inafaa kueleweka. Shetani amepanga mpango wa kunasa dunia mzima na kuleta the final economic collapse, umaskini wa mwisho. The just shall live by faith. Wakati rais wa Finland aliingia Kenya juzi, rais wa Kenya akamkaribisha. Video hizo ziko kila mahali. Alipoingia katika nchi ya Kenya, kuna mambo alikuja kuzungumza, maana pale kwenye ikulu ya Nairobi kulikuwa na sherehe kubwa, kulikuwa na mawaziri. Unajua, sikilizeni watu wa Mungu, none of the statesmen understand. Hawa watu ambao wako katika serikali nyanja za juu hawaelewi ni kitu gani kinafanyika. Wapendwa, tuombeeni watu. A majority does not even understand what is happening. Huyu mfalme alipoingia Kenya, kiongozi ama rais huyu wa Finland, unajua nini alichosema? Nataka nikuonyeshe wewe ambaye unakaa katika nchi ya Kenya. Maana watu wanasema Marekani ndio italeta mambo ya New World Order. Hii New World Order, je, ita affect nchi zote? Wacha tuanze na nchi yetu ya Kenya, maana mimi niko Kenya. 3 and 18. Hapo. Sikiliza.
Coexistence and the UN Charter. But I, coming from a small northeastern country, also believe that Kenya will be one of the game changers in a new world order.
Umesikia vile amesema? Anaamini ya kwamba Kenya will be the major player, key player in the game changer in the new world order. Rudisha tena nyuma watu wasikize. Hiyo alisema juzi. Ni nini wanajua? Angalia.
Coexistence and the UN Charter. But I, coming from a small northeastern country, also believe that Kenya will be one of the game changers in a new world order. And my take is very simple. This is one of these 1918, 1945, or 1989 moments when the world order is changing. It'll take about 5 to 10 years for it to settle, and we'll live in a world of disorder. And there are going to be a few countries in this world that are going to make a difference, and Kenya is certainly one of them.
With these words, I would like to thank you for your hospitality. I would like to thank you for the
Sijui kama umesikia. Anasema Kenya is one of the countries that will play a major role in the new world order. Na anasema kabisa ni nini ambacho wafalme wa dunia wanajua ambacho wewe hujui. Na ukisoma ndani nitakuchezeshea tena uende hujasikia. Sikilizeni watu wapenda. Sikilizeni wapendwa, sikilizeni. Tunaongea kuhusu Danieli 11:43. Sikilizeni. Huyo ni mfalme ama president wa Finland. Na hiyo statement ameitoa juzi State House Nairobi, Kenya. Na anatangaza. Wewe unataka kuniambia watu wamekaa hapo wote wanapiga makofi? Do they understand the new world order? Do they understand the papacy? Do they understand the mark of the beast issue? Naona? Sasa ukisoma Psalms chapter 2 verse 1. Psalms chapter 2 verse 1. Psalms chapter 2 and verses number 1. Psalms chapter 2. Zaburi 2 mstari wake ni wa kwanza. Psalms chapter 2 verses number 1 and verses number 2. Biblia inasema maneno yafuatayo. Psalms chapter 2, ndio turudi kwa hiyo video. Unajua nilipoisikia mara ya kwanza nilishangaa. Ah, amesema nini huyu? Nikashangaa sana. Psalms chapter 2. Biblia inasema hivi: mbona mataifa wanafanya ghasia na makabila wanatafakari ubatili? Mstari wa pili, wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya masihi wake. Unaona? Kwa hivyo tunaishi kipindi ambacho unabii huu unakuja kujirudia tena na tayari unaendelea kujirudia. Wafalme wa dunia wanajipanga. Kenya is one of the nations that will be a major key player in the new world order. Hebu rudia tena watu wasikie. Wakenya wasikie. Rudia tena wasikie. Unaona? Hao ni marais. Hapo mahali ilianzia. Sikilizeni. Msikilize tena, hatuna haraka. Sikiliza.
coexistence and the UN Charter. But I, coming from a small northeastern country, also believe that Kenya will be one of the game changers in the new world order. And my take is very simple. This is one of these 1918, 1945, or 1989 moments when the world order is changing. It'll take about 5 to 10 years for it to settle, and we'll live in a world of disorder. And there are going to be a few countries in this world that are going to make a difference, and Kenya is certainly one of them. With these words, I would like to
Naona? Nasema Kenya is one of them. Inamaanisha nchi yetu wapendwa. Mnaona rais anatawala pale, sio yeye. Nito kitu kinaitwa the New World Order. Kwa hivyo tunaongea kuhusu the two beasts, wanyama wawili hawa wa Ufunuo 13. Alafu Danieli 11 inasema na nchi nyingi zitapinduliwa. New World Order ni kitu ambacho kitafanya nchi nyingi zipinduliwe. Economic collapse, the final economic collapse. Prepare the time of trouble. Siku au nyakati za taabu ziko pamoja nasi. The just shall live by faith. Na muangalie Elia. Mungu anatuma kunguru amlishe asubuhi, anamtuma kunguru amlipe jioni. Kama kuna kipindi cha kuachana na madeni ni sasa. Najua nilikuwa nimesema hivi kwenye video nyingine ya kwanza. Mungu atusaidie sana watu wa Mungu. Kama kuna kipindi cha kuachana na madeni ama kuondokea ni sasa. Ni kipindi ambacho kiko na hatari mwingi sana watu wa Mungu. Kama kuna kipindi ambacho tunafaa kumkaribia Mungu zaidi, atusaidie tuchukue mwelekeo ambao Biblia imesema na ukweli, tuishi kwa imani, ni kipindi hiki. Tunafaa kuishi kwa nuru ambayo inatoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Maana taabu ambayo inakuja kuingia duniani itamsababisha Esau kuuza urithi wake sababu ya chakula. Njaa. Njaa itawafanya watu kuuza urithi wao kwa haraka kama hawatakuwa wamesimama katika kweli. Maana mpango huu si mpango rahisi, unakuja kuikumba dunia nzima. Maandiko yanasema hivyo. Na ukisoma Zephaniah chapter 1, Zephaniah chapter 1, Zephaniah chapter number 1 and verses number 15 to 18. Zephaniah chapter 1, Zephaniah chapter 1, kitabu cha Zephania ama Zephaniah, Zephaniah chapter 1 verses number 15. Maandiko yanasema siku ile ni siku ya ghadhabu, siku ya fadhaa na dhiki, siku ya ghadhabu, uharibifu na ukiwa, Siku ya giza na utusitusi, siku ya mawingu na giza kuu. Mstari wake ni wa 16. Siku ya tarumbeta na ya kamsa juu ya miji yenye maboma, juu ya buruji zile ndefu sana. Zefania anazungumzia kuja kwa Yesu mara ya pili, matukio hayo ambayo yanatulenga macho yetu kwa kushuka kwa mkombozi. Verse 17, nami nitawaletea wanadamu dhiki, hata watakwenda kama vipofu, kwa sababu wamemtenda Bwana dhambi, na damu yao itamwagwa kama mavumbi na nyama yao kama mavi. Angalia verse 18. Fedha yao wala dhahabu yao havitaweza kuokoa katika siku ile ya ghadhabu ya Bwana, bali nchi yote pia itateketezwa kwa moto wa wivu wake, maana atawakomesha watu wote wakaao katika nchi hii. Naam, ukomo wa kutisha. Hiyo ni verse 18. Ukitaka kujua haya ni matukio ya mwisho, ukiingia chapter 2 verse 1 inatuambia Sunday law ndio hiyo. Anasema chapter 2 verse 1. Na watu wa Mungu wanaambiwa wajikusanye katika kweli, wajikusanye katika ukweli wao. They must unite in the platform of truth. Naona? They must. They must gather. Jikusanyeni, naam. Jikusanyeni taifa lisilo na haya. Verse 2. Kabla haijazaa hiyo amri. Ni amri gani inaenda kuzaa ama kuzaliwa duniani? Kabla haijapita siku ile kama makapi, kabla haijawajilia hasira kali ya Bwana, kabla haijawajilia siku ya hasira ya Bwana. Kwa hivyo kuna amri inaenda kuzaliwa duniani, inaitwa the Sunday Law Crisis, the mark of the beast. Lakini kabla ya pale tunaambiwa we should gather on the platform of truth. Kabla ya Sunday Law, maandiko yanasema fedha yao na dhahabu zao hazitawaokoa. The money must fail in the land of Egypt. Lazima haya matukio yaweze kuonekana katika Biblia. Kwa hivyo maandiko yanasema atakuwa na usukani ama atachukua usukani juu ya dhahabu, juu ya fedha, juu ya pesa zote na mali ya Misri. Kwa nini atatumia nchi ya Marekani huyu Farao? Usahau Farao amepewa kiti na shetani. Kwa nini achukue mali ya dunia? To the final economic collapse. Sababu ya kuleta kitu kinaitwa the New World Order, one world government, one world economic system, one world religion. Hiyo ndio itakuwa ya mwisho. Lakini kwanza wana set the stage for one world currency, cryptocurrency, Bitcoin. Wanaangalia juzi Donald Trump anasema ya kwamba anaingiza cryptocurrency. Anataka kupunguza devaluing the dollar. Anataka kuondoa dola kwenye market ili kwamba biashara zote zianze kucollapse. Na kitabu cha Ufunuo sura yake ni ya 18 na 17 imezungumzia the businessmen. Sikilizeni watu wa Mungu. Revelation chapter 18. Revelation chapter 18. Sikilizeni watu wa Mungu. Revelation chapter 18 verses number 4. Revelation chapter 18 nitasoma polepole. Wacha nianzie Revelation 18. Wacha nianzie verses number 3. Revelation 18, Ufunuo 18 mstari wake ni wa 3. Amen. Angalieni wapendwa. Kwa nini Trump anasema anakuja kuondoa dola? Anataka mataifa ambayo yanaonekana yako na nguvu, nguvu yao iishe. Anataka biashara za dunia zicollapse. Anataka kuonekana anatawala. Ndio unaona anasema hakuna mtu anaweza kumshinda, na ni ukweli. Anakuja kufanya hiyo. Na swali ni, anafanya mambo hayo, ni nani anayemuelekeza ambaye aliweka miguu yake katika nchi ya Marekani? It is the Roman papacy. The Roman papacy ataingia katika hiyo nchi ya uzuri, kisha nchi nyingi zitapinduliwa. Inasema Revelation 18 verses number 3 kuhusiana na Babeli. Kwa kuwa mataifa yote wamekunywa mvinyo wa ghadhabu ya usharati wake, na wafalme wa nchi wamezini naye, na wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake. Naona hiyo? Verses number 15. Verses number 15, Revelation 18 aya 15. Aya 15 inasema unapoangalia aya 15, aya 15 inasema, na wafanyabiashara ya vitu hivyo Waliopata mali kwake watasimama mbali kwa hofu ya maumivu yake, wakilia na kuomboleza. Tunaingia kipindi ambacho wafanyabiashara wa dunia nzima wataingia katika kulia na kuomboleza. Hiyo ni Testimonies Volume 9 pages number 9. The world businessmen, they are trying in vain to keep their businesses in a more secure basis. Itafail. Marekani iko na mpango, na ndio maandiko yanasema akanena kama joka, maanake anakuja kudanganya dunia nzima. Maana ajenda yake ni kutengeneza base ya the new world order ili kwamba papacy iweze kusimama na kuinuka, maana tayari yuko Marekani. Sasa lazima awekewe kiti, lazima aweze kuinuliwa taratibu, na lazima wafalme wote wa dunia wakubaliane na the new world order. Lazima wakubaliane nayo, lazima wakubaliane nayo. Revelation chapter number 18 and verses number 11. Revelation 18 verses number 11. Maandiko yanasema, nao wafanyabiashara wa nchi walia na kumwombolezea kwa sababu hapana mtu anunuaye bidhaa yao tena. Economic collapse. Wafanyabiashara wa dunia ndio watakuwa wa kwanza kulia. Amepandisha tariffs. Donald Trump anasema ya kwamba kwa kupandisha hizo tariffs, yeye mwenyewe anataka kupunish hizo mataifa zingine. Ati anasema hataki bidhaa za nje ziletwe katika nchi ya Marekani, lakini huko ni kuua biashara. Inamaanisha kwamba wafanyabiashara wa dunia watalia na kuomboleza watakapoona Babeli inateremka, watakapoona pesa zinaisha value, wakati Marekani itaamua kuondoa dola hivi karibuni, wakati wataondoa dola, wakati wataamua ya kwamba hawa wanaishusha dola kwa sababu wanataka mataifa mengine yasiweze kuwa na ukuu duniani. Itakuwa mwanzo wa mwisho. Hapo ndio itakuwa mwanzo wa mwisho, inaitwa the final economic collapse. Hiyo ni Revelation chapter 18, nimekusomea mstari wake ni wa 11, nimekusomea mstari wake ni wa 15, alafu nimekusomea mstari wake ni wa 23. Naona inazungumzia Revelation 18. Revelation 18:23 inasema, wala nuru ya taa haitamulika ndani yako tena Babylon kabisa, wala sauti ya bwana harusi na bibi harusi haitasikiwa ndani yako tena kabisa. Hiyo ni system ya ibada ambayo imeteka wafalme wa dunia. Maana hawa wafanyabiashara wako, naona, walikuwa wakuu wa nchi, kwa kuwa mataifa yote walidanganywa kwa uchawi wako. So who is behind the scenes? The Roman papacy. Unaona? It is the Roman papacy. Yeye ndiye ako kwenye agenda hizi za Project 2025. Yeye ndiye ako behind the agendas, the New World Order. Amekanyaga mguu wake katika nchi ya uzuri, nchi ya Marekani. Nchi nyingi zinaendelea kupinduliwa, na nimekuonyesha nchi yetu ya Kenya. Wapendwa, sikilizeni. Unaposikiliza hawa wafanyabiashara wanavyozungumza, sikilizeni watu wa Mungu. Watu wa Mungu, sikilizeni. Si lazima tuseme mambo mengi, lakini nataka msikilize watu wa Mungu. Haya mambo ambayo tunayoyazungumza hapa, ukirudi katika Mungu anasema nimetangaza mwisho tangia mwanzo. Mungu ameweka haya mambo katika kitabu cha Mwanzo peke yake tuweze kuyaelewa. Wapendwa, sikilizeni. Si kama hii iliwekwa. Ngoja kidogo. Nataka tuone kama for the screen with the rudisha tena Isaiah 46 verse 9. Ah, good. 18:23 eh? Yeah. Wapendwa, amedanganya ulimwengu kwa uchawi wake. Sasa wapendwa, sikilizeni. Sikilizeni vizuri kwa bidii. Sikilizeni watu wa Mungu. Kama ni ukweli, ngoja kidogo, usikuwe na haraka. Kama ni ukweli, ngoja nijenge imada katika Genesis 47. Rudi kidogo Genesis 47. Genesis chapter number 47. Nataka nikuonyeshe kitu.
Genesis ama Mwanzo. Anzia, yes, amen, amen. Genesis chapter number 47 verses number 13. Tulisoma eh? Tulikuwa tumesoma 47 verse 13. Inasema Genesis 47 verse 13, wala hapakuwa na chakula katika nchi ya Misri yote, kwa kuwa njaa ilikuwa nzito sana, hata nchi ya Misri na nchi ya Canaan zikataabika kwa sababu ya njaa. Hichi kipindi ambacho njaa imeingia duniani, njaa ya masuala ya kawaida inaitwa the final famine. Famine ni njaa. Yusufu akakusanya fedha zote zilizoonekana katika nchi ya Misri na katika nchi ya Canaan kwa nafaka walioinunua. Yusufu akazileta zile fedha nyumbani mwa Farao. Kamata hiyo point. Kwa hivyo kazi ya Yusufu ni kukusanya fedha zote, na atatumia mbinu yote ili pesa zote zikusanywe ili azipeleke katika nchi ya, katika nyumba ya nani? Farao. Farao alipewa kiti na shetani joka. Joka alimpatia mnyama wa Ufunuo 13 kiti. Kwa hivyo Farao wa kipindi cha mwisho is the Roman papacy. Yeye ndiye amekaa katika kiti cha joka na Yusufu ambaye anakusanya pesa zote za dunia. This is the United States of America. The two beasts must become friends. Hiyo ni symbolism katika Genesis chapter 47 verse 15. Fedha zote zilipokwisha katika nchi ya Misri na katika nchi ya Canaan, Wamisri wote walimjia Yusufu wakisema, tupe sisi chakula, kwa nini tufe mbele ya macho yako? Maana fedha zetu zimekwisha. Pesa zimepotea thamani na zimekwisha. Ngoja utaona hapo mbele. Verse 16, sikiliza Marekani. Kwa hivyo dunia yote inaenda Marekani, tusaidieni na misaada. Oh, no wonder. Kuna rais mmoja tu wa Burkina Faso anasema mimi sitaenda kuchukua misaada, lakini subirini, tumieni macho. Hawezi kuendelea milele, niliwaambia. Mataifa yote yatatii. Maandiko yanasema ni nani awezaye kufanya vita naye? Lazima wote watatii mwishowe. Yusufu akasema, angalia mahali ulimwengu unaelekea. Yusufu akasema, toeni wanyama wenu, nami nitawapa chakula badala ya wanyama wenu, kama fedha zenu zimekwisha. Naona? 17. Wakaleta wanyama wao kwa Yusufu. Yusufu akawapa chakula badala ya farasi na badala ya kondoo na badala ya ng'ombe na badala ya punda, naye akawalisha chakula badala ya wanyama wao wote mwaka ule. Wa mwaka wa kwanza wakaleta mali yao kwa sababu hawana chakula. Marekani, na niona marais wote wa dunia leo wakitafuta fedha na mali ya dunia, lazima kwanza wakimbie Marekani kwenda kukopa IMF, World Bank, United States of America, the Federal Reserve Bank. Ukiangalia historia ya Marekani vile ambavyo Federal Reserve Bank ilitengenezwa mwanzo, utashangaa, sababu rais wa Marekani yule John F. Kennedy alipokataa akasema, na hiyo ni mwaka wa 1913 nafikiri, akasema yeye hawezi kutaka Marekani itawaliwe na nguvu za nje. Akasema ya kwamba hahitaji watu kumsaidia na hataki benki hiyo itengenezwe benki kuu Marekani, the Federal Reserve Bank. Sasa wale ambao ni majesuits wa Roma walimtime alipokuwa anatoka State House akienda kuhutubia raia, akawa ameishia hapo katikati, walimfanyia kitu kinaitwa assassination, akaondolewa rais wa Marekani John F. Kennedy. Baadaye 1914 kama sijakosea, the Federal Reserve Bank ikatengenezwa kule Marekani, na dola ya Marekani ikawa imetengenezwa ikawekewa macho ya Lucifer. Kando na macho ya Lucifer kuwekwa kwenye dola ya Marekani, ikawa imeandikwa kwa lugha ya Kilatino, New World Order. Imeandikwa pale chini ya triangle, ile Masonic triangle. Sio kama unaweza kuitafuta uiweke kwa screen. Naona American dollar, US dollar. Nataka nionyeshe watu. Haya ni mambo ambayo lazima tuweze kuelewa. Na ndio naona wale waliojaribu kuzuia mpango huo waliondolewa. Sasa benki hiyo inapowekwa, maana walikuwa na nia kwamba hii ndio benki kuu, na hii benki itazaa benki zingine ambazo ni kubwa, International Monetary Fund, ambayo sasa itakuwa inaazima mataifa yote ya dunia fedha, na itakuwa control from a central place. Na ndio maandiko yanasema mfalme wa kaskazini anakusanya fedha zote duniani.
Aziweke mahali pamoja. Inamaanisha ya kwamba dunia hii inaenda kwa magoti. Na kama kuna rais yeyote mwenye anahitaji msaada, lazima aende Marekani. Lazima apige magoti. Ndio unaona rais wa Burkina Faso yeye amesema hapana, mimi sitaki. We are watching his space. We are watching his space. Naona? Naangalia space ya kwake. Tuone kama yeye atafanikiwa. Good. Angalia space yake. Maandiko yanasema hakuna mtu awezaye kufanya vita naye. Ukiangalia dola ya Marekani ilipotengenezwa kwanza, pale chini ya hiyo dola imeandikwa New World Order, Novus Ordo Seclorum. Unaona? Umeandika kwa lugha ya Kilatini. Naona kweli? Iko pale, mimi naweza taka watu waweze kuiangalia vizuri. The New World Order. Pale chini ya hiyo naweza weka hiyo mpya ambayo nimekuwekea pale, wekea watu kwa. Unaona? Weka hii. Ama uweke hii ingine ndio watu waone. Unajua kuna video moja hatujacheza pale. Ni vizuri tuweze kuiweka vizuri ili watu waweze kuelewa. Unaona? Hiyo ni New World Order. Maana hao watu walijua Kenya wanafanya. Tunaishi kipindi ambacho hata Kenya, nchi yetu ya Kenya. Nani alifikiria nchi yetu ya Kenya? Rais wa Finland anaweza kuja Kenya kutangaza ya kwamba Kenya tunaipenda. Maana iko kwenye mstari wa mbele wa kuhakikisha kwamba New World Order inaenda kutimia. Nani alijua? Who knew? Who knew? Hiyo dola ya Marekani. Imeandikwa nini? New World Order pale chini. Anataka kuiondoa maana anaona dola iko na ukuu. Inafanya mataifa mengi yanakuwa matajiri. Sasa wacha tuiondoe ndio tuone wafanyabiashara watapata mali yao wapi. Tunataka waje kwetu kuomba msaada. We want the countries of the world to come begging from the United States of America. Na maandiko imekataa. Unaona kama kuna kipindi ambacho tunafaa kuishi kwa imani ni sasa, New World Order. Wapendwa, sikilizeni. Sikilizeni vizuri, tunapiga hatua. Nataka sasa uweze kusikiliza vile wale ambao ni wanahabari wanasema kuhusu Marekani, kuhusu Project 2025, kuhusiana na kitabu alichokiandika Donald Trump katika kampeni zake. Na nimekuonyesha na tumeona kabla ya kuchaguliwa papa alivaa kama papa kuonyesha signal ni sisi tumehusika kumchagua. Baadaye anakuja kutangaza we are now devaluing the dollar. Wafanyabiashara wanaanza kulia, Zefania inatimia, Yakobo sura yake ni ya 5 inaanza kutimia, na nitakusomea zingine. Mwanzo sura yake ni 47, tunaona njaa inaingia katika nchi ya Misri na pesa zinapoteza thamani, alafu watu wanasababishwa kupanda kwenda mpaka Marekani kuitisha financial aid, na wanapewa sanctions, wanapewa conditions za kupewa pesa. Mnataka pesa, fanyeni hivi na hivi na hivi. Njia moja ya kufanya mataifa ya dunia yawe katika uhitaji, the final economic collapse, ni wao kwenda kuitisha pesa, maana hawana. Wanaenda kwa Yusufu na Yusufu anatoa conditions. Mnataka pesa, mnataka pesa, fanyeni A, B, C, D. Hakuna rais wa dunia anaongeanga yeye, anaongeanga yale ambayo ameshurutishwa kusema. Mipango ya New World Order, United Nations Sustainable Development Goals zipo. Ingia kwenye YouTube, ingia kwenye Google search, andika tu United Nations Sustainable Development Goals. Angalia hapo kuna affordable housing, kuna mambo mengi hapo ziko, enda uangalie, enda uangalie. Kwa hivyo hakuna rais anayeweza kutawala hivi hivi. Na ndio nikakwambia hivi, maandiko yako wazi. Sikiliza Proverbs 22 verse 7. Proverbs 22 verses number 7. Proverbs 22 verse 7. Proverbs 22 and verses number 7. Proverbs 22 and verses number 7. Proverbs 22, Methali 22, mstari wake ni wa 7. Proverbs 22 and verses number 7. Umeweka? Biblia ilitangulia kutuambia Katika Proverbs 22 and verses number 7 inasemaje? Tajiri humtawala nani? Maskini. Naye akopae ni mtumwa wake akopeshaye. Hakuna nchi itakuwa huru kwa kukopa, wote watakuwa watumwa. Na hiyo ni Genesis chapter number 47. Sasa sikiliza wanahabari wanasemaje. Video hiyo ingine sasa. Sikilizeni vile wanavyosema. Sikiliza watu wa Mungu, hatujamaliza. Kuhusu Marekani, kuhusu Trump. Sikilizeni.
Members of Donald Trump's economic team are pushing for a total reorganization of the international financial system. The so-called Mar-a-Lago Accord, named after the president's resort in Florida, aims to tilt the international economy in favor of the United States. As part of the scheme, the White House would reclassify trading partners into friends and enemies and deliberately devalue the US dollar.
This is Mar-a-Lago, the Florida resort where Donald Trump spends many weekends, often with high-profile guests and senior administration officials, now lending its name to a bold and potentially destabilizing economic plan. The plan aims to devalue the U.S. dollar, a symbol of American financial might. But, according to Donald Trump's economic team, the dollar is too strong. Too many countries want to hold dollars in reserve. And that, according to the White House team, creates a lot of problems. A strong dollar makes imports cheaper for U.S. customers and makes U.S. exports more expensive. The White House sees that as hurting U.S. manufacturing, hollowing out the working class and making the country more dependent on others, rather than making things at home in the USA. Then there's the U.S. national debt, well over $30 trillion. The annual interest payments are more than the military budget. China and other countries sell a lot more goods in the U.S. than they import. Then they invest in U.S. debt, driving up the dollar even more. So how do Trump's economists want to fix this? With what's being called the Mar-a-Lago Accord. A framework's been suggested by Trump's Treasury Secretary Scott Bessent and the head of Trump's Economic Advisory Council. The idea is to convince other countries to help weaken the dollar and to trade in their U.S. debt holdings for 100-year bonds. The U.S. would pay way less interest on its debt. This isn't something most countries would see as being in their self-interest. So how do you convince other countries to act against their financial interests? Bessent has suggested dividing countries into three categories: green for friendly nations, red for unfriendly ones, and yellow for those in the middle. Green countries would receive military protection and tariff relief. Those that don't play along will have high tariffs and no military aid.
Unaona? Wanasema ya kwamba they want to devalue the dollar. Wanasema ya kwamba nchi nyingine zina trade na dola yao, kwa hivyo wanakuwa na umaarufu. Wakati Marekani iko na 30 trillion debt. Wait a minute. 30 trillion. Na Kenya tuko na 9 trillion. Ai. Na sasa swali, ikiwa Marekani wako na deni ya 30 trillion. Sawa? Sawa? Aya, ni nani wanawadai 30 trillion? Nani mwenye hizi pesa? Huyu ni Yusufu. Ndio naona Yusufu lazima akusanye pesa zake kwanza, arudishie nani? Arudishie Farao, maana Farao ndio mwenye pesa, the Roman papacy. Farao. Yusufu lazima akusanye hizi pesa, maana hata yeye anadaiwa 30 trillion. Atalipa aje? Wakati kila mtu anaangalia Marekani kana kwamba Marekani ndiyo iko nchi ya iko huru. Hakuna nchi iko huru. Kwa hivyo lazima wafanye bidii wakusanye pesa zao, na wanaona nchi zingine zinapata faida kwa kutrade with the dollar. So Marekani wale advisors wake wanasema wacha tupunguze thamani ya dola. Inamaanisha lazima tuue biashara. Tunataka mataifa yote wawe wananunua kwetu sisi, tuone kama itafaulu. Sasa katika njia hiyo, kumbe wanaua biashara za dunia, kumbe wanaingia katika the last financial crisis, maana Farao atataka pesa zake, pesa zote zinakusanywa kwenda kwake. Kumbuka mwishowe ni Farao anakuja kutawala dunia, maana joka amempatia kiti. Hayo ndiyo maandiko yanavyozungumzia. Sasa huyu Farao, kwa sababu ndio wanataka kuinua kulingana na Revelation 17 verse 12.
Point number 1, lazima mataifa yote ya dunia yapelekwe katika umaskini wa mwisho, the final poverty, umaskini wa mwisho. Unaona watu wanakopa pikipiki, tunakopa nini sola, tunakopa simu, tunakopa gasi za kupikia, kila kitu tunakopa. Mikopo unalipa pole pole. Ukimaliza kulipa umenunua simu mbili. Kama ungenunua cash ungenunua moja na ungebaki na change, lakini kwa sababu umelipa pole pole umenunua mbili. Si ati unapewa mbili, unapewa moja, hiyo ingine Farao anarudishiwa pesa zake. Farao lazima akusanyiwe pesa, na wewe lazima uendelee kuwa maskini. Gambling, michezo za kamari zimekuwa mingi, maana Farao lazima apate posho lake, anaendelea kukusanya. Tabaki na watu ambao ni matajiri ni watatu wanne tunao wahesabu, wengine ni maskini. Ndio unaona Yusufu anasema wale watu walipoona ya kwamba pesa zao zimeisha, walienda kwa Marekani, tusaidie. Tajiri mtawala maskini. Unaona? Naye akopae ni mtumwa wake akopeshaye. Sikizeni watu wa Mungu. Biblia imezungumzia haya maswala. Kutoka pale, kitu ambacho nakuja kuleta ni the new world order. Nataka kuinua uchumi wa dunia, kitu ambacho hakitainuka. Tufanye nini? Nataka dunia yote tuigawe. Nataka wafalme 10 peke yake, tuone kama dunia itaisaidia. Naye watakuwa wamemuinua papa duniani. Naye atasema nini? Ah, turudini kwa Mungu jameni. Watu wameasi Mungu. Na situweke siku moja ya ibada na kumlilia Mungu. Wewe unaona wataweka siku gani? New world order, one world religion. Sunday is our mark of authority. Ndio nasikia inasemekana hii inaitwa the Sunday law, mark of the beast. Ndio mpango wa dunia. Maana shetani alisema hivyo. Isaiah 14 and verses number 12. Weka agenda zake za tano. Inaitwa the Big Five agendas. Lucifer ndiye alizianzisha. Lucifer ndiye alizianzisha Big Five agenda. Inapatikana in Isaiah chapter 14 and verses number 12. Kabla sijaendelea kutimitisha na video yetu hatujamalizana nayo. Sikilizeni watu wa Mungu, Isaiah 14. Isaiah 14 verses number 12. Isaiah 14 and verses number 12. Biblia inasema jinsi ulivyoanguka kutoka mbinguni, ewe nyota ya alfajiri, mwana wa asubuhi. Shetani huyo. Jinsi ulivyokatwa kabisa, ewe uliyewaangusha mataifa. Verse 13. Nawe ulisema moyoni mwako, nitapanda mpaka mbinguni. Hiyo ni the Tower of Babel. Na sasa tunaona anaendelea kujiinua. Number 2. Nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu. Shetani ameweka kiti chake Vatican. Anataka kuinua system hii ya utawala wa kipapa juu kuliko hata malaika za Mungu, nyota zake. Naona? Nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano katika pande za mwisho za kaskazini. Religion. Atakamata dini ya inue. Sunday is our mark of authority. Anakuja kufanya hiyo mwishowe, the mark of the beast. Lakini kwanza kiti chake kiinuliwe. Serikali yake inafaa kuinuliwa. Inainuliwa na nani? Wafalme wa dunia. The new world order. Zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea mamlaka bado. Nao wapokea mamlaka muda wa saa moja pamoja na yule mnyama. Hao wanashauri moja, nao watampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao. Ndio tunaenda hapo. Ndio tunaenda pale. They will surrender their sovereignty. Maandiko yanaendelea kusema, nitakiinua kiti changu juu kuliko nyota za Mungu, nami nitaketi juu ya mlima wa mkutano wa Bwana katika pande za mwisho za kaskazini. Yani religion, ibada. Nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana na yeye aliye juu. Nitafanana na Mungu. Papacy sasa anakuja kuinuliwa duniani. Wapendwa, sikilizeni. Tunaishi kipindi cha hatari. Nataka tusikilize video. Sikilizeni watu wa Mungu. Shetani alisema atajifananisha na Mungu. Alisema atakusanya wafalme wa dunia na atahakikisha pesa zote hazimo mikononi mwa raia. Ninakuambia mapema, wewe anza kujifundisha kuishi kwa imani na kufuata directives za Mungu. Usikae tu town. Usikae tu mijini. Hata kama unafanya kazi, fuata sauti ya Mungu. Anza kujipanga. Kuna mahali unaweza kulima. Kuna mahali unaweza kupanda mboga zako. Kuna mahali unaweza kuweka mahindi zako kwako. Anza kujipanga. Tunakaa tu mijini. Na wale ambao hawana uwezo wa kuhama mijini, tunamuomba Mungu taratibu.
The time has come when, as God opens ways, families should get out of the cities. Kipindi kinakuja ambacho Mungu anapofungulia kila familia njia, watu waanze kujipanga. Mtu anakuwa na mahali anaweza kulima na kupanda chakula zake. Tunaenda kuishi kwa imani. Ni kipindi kitakuwa kifupi, lakini kitakuwa na taabu. Watu wa Mungu watatakiwa kuishi na nuru ambayo inatoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Ndivyo Biblia na maandiko yanavyotuambia na kutuelekeza. Danieli anasema kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwepo tena tangu kuwepo taifa hata wakati ule. Sikiliza hawa wafanya biashara wa dunia, the World Economic Forum. Na Mungu alisema katika kitabu cha Isaya anaenda kuaibisha the honorables of the earth. Hebu tuende Isaya 23. Isaya 23, karibu ninamaliza. Isaya chapter 23. Isaya, kama nitaipata kwa haraka. Isaya chapter 23. Nitaanzia verses number 13. Isaya 23 and verses number 13. Inasema, Mungu anasema kidogo. Ndio hii, ndio hiyo hiyo tu. Isaya 23 and verses number 9 ndio nzuri. Isaya 23 verse 9. Weka zote King James na uweke Kiswahili. Unajua Kiswahili saa zingine inapoteza maana. Unabii ambao ulitangulia kuzungumzwa na manabii waliotutangulia. Bwana wa majeshi ndiye aliyefanya shauri hili ili kuharibu kiburi ama kiburi cha utukufu wote na kuwaaibisha watu wa dunia wote pia. Mtafsiri alisema ni watu, eh? Angalia Kiingereza. The Lord of hosts has purposed it to stain the pride of all glory and to bring into contempt all the honorables of the earth. Hawa ni wafalme wa dunia. Mungu anakuja kuwafedhehesha sababu wameweka matumaini yao kwa Papa, wameweka matumaini yao Vatican na Marekani. Mungu anakuja kuaibisha wafalme wa dunia. Hawana habari ya kwamba agenda fiche, the big five agenda za Lucifer ambazo zimezungumziwa katika Isaya 14. Hawana habari. Mungu anakuja kuaibisha wafalme wa dunia, the honorables of the earth. Maandiko yanasema Bwana wa majeshi amekusudia kufanya maneno ya hayo. Sasa maandiko yanasema verse 14. Verse 14. Isaya 23 verse 14 nasema, pigeni yowe enyi merikebu za Tarshish, maana ngome yenu imefanywa ukiwa. Unaona? Merikebu za Tarshish katika Biblia zinasimamia the economic power. Hata Sulemani alikuwa tajiri, maana yeye alituma merikebu za Tarshishi kwenda Tarshishi kila mwaka na zilimletea dhahabu. Hiyo ni Second Chronicles chapter 9 verse 20. Ukisikia merikebu za Tarshish, that is the economic power of the world. Mungu anakuja kuziangamiza. Mungu anakuja kuziachilia. Unabii unatuonyesha ya kwamba the economy of the world inaenda kucollapse. Marekani inaenda kuwa katika mstari wa mbele kufanya masuala hayo, na wafalme wa dunia wanaenda kuaibishwa, maana hawajui cha kufanya. Ningependa tuweze kusikiliza video hiyo ya wanahabari tunapoelekea kumalizia, na usikilize vizuri wanachosema. Sikiliza.
Explicitly linking America's military might to its financial power, making other countries literally pay for protection. One major risk is that more and more countries might turn to China or other nations for trade deals and military stability, rather than pay the price to stay friends with the U.S. It's also hard to tell if Trump, who often seems to change his mind and reverse course, announcing tariffs and then pausing them, will stick with any policy for long. But the so-called Mar-a-Lago Accords do point to a method behind what can otherwise look like a series of impulsive decisions.
Jesse Yin is an assistant director at the Atlantic Council's Geoeconomic Center.
Unaona? Anasema ya kwamba Trump ameongeza tariffs, yani zile zinaitwa ushuru.
Sasa wako na hofu ya kwamba mataifa mengine yanaweza geukia China na nchi zingine kwa sababu ya biashara. Lakini kitu ambacho Trump anajaribu kufanya na wale economic advisors wanamwambia ya kwamba unapoondoa dola na kuifanya ishuke, yale mataifa hayatakuwa na nguvu ya kibiashara. Inamaanisha kwamba biashara zote za dunia tutalazimika sisi Marekani, we be in control of the world economy. Na ni ukweli, ni ukweli kwa sababu the World Economic Forum ilianzishwa na ajenda hiyo hiyo. Kuna jamaa anaitwa Elon Musk. Wakati Trump ameingia kwenye usukani, Elon Musk akaingia kwa sababu wao ndio wameshikilia economy ya dunia. Wana control biashara za dunia, maana wana enjoy kitu kinaitwa gigantic monopolies. They are in control. Na ukina Bill Gates, Elon Musk na wengine ambao pengine hatuwezi kuwataja wote kwa sababu ya video. They are in control of the world. Dada White anasema gigantic monopolies will be formed in the last days. Na watachukua sekta nyingi za dunia, wataanza kuchukua usukani na kukamata biashara zote kwa pamoja. Kutakuwa na umaskini wa mwisho duniani. Kwa hivyo dola inaposhuka inamaanisha kwamba dunia nzima itaanza kulia. Huo ndio unabii unaotuelekea. Ni kwa sababu mfalme wa kaskazini ameingia katika nchi ya uzuri na wanaanza kupangia ajenda zao pale. Wapendwa wa Mungu, unapoangalia mchezo huu wa mwisho, sikiliza nikusomee mambo ya mwisho ninapomaliza. Enda Marko sura yake ni ya 6. Mark chapter number 6. Mark chapter number 6, Marko sura yake ni ya 6 wapendwa. Nataka uweze kuangalia Marko sura yake ni ya 6. Nitaanzia aya yake ni ya ngapi? Nataka nikuonyeshe the other players in the game. United States of America na kusanya wafalme wa dunia. Sikilizeni kitabu cha Marko sura yake ni ya 6. Nasoma kuanzia mstari wake ni wa 21. Mark chapter 6 and verses number 21. Wacha nizungumzie jambo hili la mwisho. Who are the other key players? Pendo, sikiliza kabla sijakurudia video ya Kenya. Nilishtuka sana niliposikia hiyo video. Kumbe wafalme wa dunia wote wako katika bracket moja. Na anakuja kutangaza mbele za TV. Mimi sijui ni kwa nini watu hawaoni. Watu hawaoni kabisa. Mark chapter 6 verse 21 inasema, hata ilipotokea siku ya kufaa na Herode sikukuu ya kuzaliwa kwake. Herode, jameni, Herode yako na mke wake waliooana, ni watu wa nyumba moja. Mke wake anaitwa Herodia. Kwa taarifa zako, mume na mke, church and state, United States of America, the papacy. Huyu yule mwanamke anafananishwa na Jezebel. Yeye ndiye mwenye kuandaa vyakula kwenye nyumba hii. Herode anasimamia Marekani katika tukio hili, maana ni watu wa nyumba moja. Akaweka sikukuu, akaita nani? Alipowafanyia karamu wakubwa wake na majemedari na watu wenye cheo wa Galilaya. Naona ameita viongozi wa dunia kwenye karamu. Mchezo umeanza, mchezo wa mwisho, wafalme wa dunia wanaitwa, na maandiko yanasema ndipo binti yake yule Herodia alipoingia akacheza, akampendeza Herode. Nani aliingia kwenye mchezo mwingine? Salome. Salome anasimamia the religious world, miunganiko ya dini za Kiprotestanti. Pia wao wataingia katika huo mchezo wa kusupport the new world order. Lazima waingie katika huo huo mchezo. They must enter the play. Lazima. Kwa hivyo kuna the United Nations, kuna the United States of America, Herode. Kuna Herodia, the Roman papacy. Kuna majemedari na wale wakuu wa dunia wameitwa kwenye karamu. Hawa ni mapresidents wa dunia. Na kuna Salome, the religious world, naye ameingia kuwatumbuiza, ako kwenye mchezo. Sikilizeni watu wa Mungu, ninapomaliza, kitu gani kikafanyika? Ndipo binti yake yule Herodia akaingia akacheza, akawapendeza wafalme wa dunia, akapendeza nchi ya Marekani, akapendeza viongozi wa dunia. Kitu gani kikafanyika wapendwa? Ndipo binti yake alipocheza, mfalme akamwambia yule kijana, niombe lolote utakalo nitakupa. Tuombe lolote sisi kama serikali, nyinyi kanisa, tutawapatia nguvu muendelee. Maandiko yanasema yule mnyama akampa nguvu zake, na maandiko yanasema akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, the image of the beast, itapewa pumzi hata inene. Tuambie chochote tutawatendea.
Wanapewa pumzi ili waweze kunena. Mstari wake ni wa 24. Binti akafanyeje? Basi akatoka, alitoka kwenye ukumbi, akaenda kumuuliza, yani akamuuliza mamaye, niombe nini? Mama yake hakuwa kwenye ukumbi. The Roman papacy is controlling the events from behind the scenes. It's not in the play. Hata ukiangalia huwezi kumuona. Unaona watu wengi wakiangalia Roman papacy hawezi kushuku, maana hawamuoni kwenye mchezo kwa macho ya kawaida, lakini is the major player. Herodia ndiye alikuwa na control matukio ya Marekani, the kings of the earth, the religious world. Ndio unaona Salome anatoka kwenye ukumbi anaenda kumuuliza nyuma ya pazia, mama tufanye vipi? Kisha anaenda kushawishi Marekani, tufanye hivi na hivi na hivi. Wapendwa, tunaishi kipindi cha hatari. Tunaishi kipindi ambacho lazima tuweze kuhakikisha kwamba dhambi za Israeli zimeingia katika patakatifu. Nafaa tuhakikishe ya kwamba sisi ni marafiki wa Mungu. Danieli anasema katika 12 mstari wake ni wa kwanza, andiko la mwisho. Daniel chapter 12 verse 1. Napomalizia, lazima tuhakikishe ya kwamba tunawafundisha wenzetu. Lazima tuhakikishe ya kwamba tunafundisha watoto wetu ukweli. Lazima tuhakikishe ya kwamba sisi ni marafiki wa Mungu. Tunaishi kipindi ambacho ni cha hatari mno katika historia ya dunia. Tunaishi kipindi ambacho tusiwategemee wakuu. Wapendwa, tuishi kwa imani. Tunafaa kuishi kwa imani. Tunafaa tuombe mpaka Mungu anatuelekeza mwenyewe. Daniel chapter 12 verse 1. Ninamalizia. Maandiko yanasema katika 12:1 Danieli aliandika maneno yafuatayo: wakati huo Mikaeli atasimama, jemedari mkuu, asimamaye upande wa wana wa watu wako. Na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwepo tangu lilipoanza kuwepo taifa hata wakati huo huo. Na wakati huo watu wako wataokolewa, kila moja, kila moja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile. Sijui unajiandaa vipi mpendwa? Kama somo hili limekupendeza, hakikisha una share na kusubscribe, hakikisha una like, hakikisha una subscribe kwenye channel zetu. Hakikisha unabonyeza notification ili kwamba uweze kufikiwa kwa haraka. Sijui unajiandaa kivipi watu wa Mungu? Sijui unaandaa familia yako kwa njia gani? Sijui bado unaweka affection zako, hisia zako kwenye mambo ya dunia, ama unazichukua hisia zako na kuziweka patakatifu ambapo anaketi mfalme wa ulimwengu. Ningekusihi uwe mtu ambaye unaomba sana. Ningekusihi uanze kuwa karibu na Mungu. Tunaishi kipindi ambacho watu wa Mungu wataishi kwa imani. Wapendwa, tunaishi kipindi ambacho mambo ambayo tumedhania kwamba yako kwenye dunia yanaweza kutusaidia hayatatusaidia tena. Kuna watu wanajirudikizia mali za dunia, hawana kuona tena. Wapendwa, tuombe sana Mungu atusaidie. Neema ya Mungu iwatoshe. Usikose sehemu ya tatu, tutakuja kuendeleza somo hili. Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Usikose kusubscribe, usikose kushare, usikose kusambazia wengine ili kwamba tuweze kufuatilia ujumbe tukiwa kwa pamoja. Bwana awabariki sana usiku wa leo. Nawatakia usiku mwema. Amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Zungumza nami kwenye WhatsApp. Naweza kukupatia masomo mengi ili kwamba kila mmoja aweze kufaidika na kila mmoja pia aweze kuwa mwalimu. Neema ya Mungu iwatoshe na amani ya Mungu iwe pamoja nanyi. Bwana awabariki sana usiku wa leo. Hebu tuweze kuomba ili kwamba tuweze kufunga. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa sababu umekuwa mwaminifu na umetubariki. Hakika tunaishi kipindi ambacho tunatakiwa tuwe na imani nyingi, maana wenye haki wataishi kwa imani. Usituruhusu tupotee baada ya kutufunulia kweli za ajabu namna hii. Tusaidie tujiandae pamoja na familia zetu kwa ajili ya matukio haya ya siku za mwisho. Neema yako itutoshe, mapenzi yako yatimizwe kwa kila jambo. Tujalie neema ya kutanika kwenye sehemu ya tatu ikiwa ni mapenzi yako. Amani yako iwe pamoja nasi, tusaidie tuwe na macho ya kiroho, tusaidie tujiandae. Mapenzi yako yakitimizwa kwa kila jambo. Kupitia jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amina. Bwana awabariki sana. Neema ya Mungu iwe pamoja nanyi.